Hiki ni chumba kimoja ndo wetu sisi tumeachiwa sisi tunagawanaje? Oh. Yani vitimbwi kukicha ndani vurugu mechi hatuelewani. Oh mama mama, wapi baba ndani ya chumba kimoja chumba ndo tulichoachiwa sisi chumba kwa kimoja cha ulisi yani we chumba ndo tumeachiwa tu chumba ni kimoja cha ulisi na mama tunavyoishi sana yani ndani hoi hai ona yani noma mama kaka narara na madada yani lana yani lana chumba kimoja.
Vipi udugu mmoja lemba lemba vipi na mtoko ni leo?
Ni kweli na mtoko kama unavyosema, lakini kuna kitu najiuliza hapa. Lei yuko wapi? Toka jana sijamuona nilivyokuja usiku.
We naye lei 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 mtoto mdogo. Kila muda lei lei mtu anamtoa mama kabisa anasema nipisheni.
Lakini kumbuka yule na mtoto mdogo atakuja kuharibu yule mtoto, tukaonekana familia haina maana hii.
Ipo kwa mzazi mwenzio mimi nakuyapanga nini tujui. Pisheni.
Haya.
Wewe vipi tena mwanzo kulikoni?
Yaani nyie acheni tena, nimepigwa leo, yani nimepigwa yani.
Anakupiga nani?
Si wale wadada nakwambia tuko tumemwagia maji, yani wamenipiga wamenishona, ona walivyonichania didila yani.
Da mamtu.
Ah, wewe tena mapenzi.
Vipi mamtu? Da sana au sio? Da kaka Aida, vipi lakini familia? Vipi dogo janja? Da sema nani mamtu naye umeenda longi. Mamtu mimi si nimekwambia njoo mtaani wewe. Umeacha mpaka mimi natoa kitu mwenyewe afu nikikwambia time fulani unaona oh banani sijui banani una yeye unaletea complain. Vipi lakini? Sema nini? Mimi nina vizawadi zawadi hapo vya dogo janja na vizawadi vyako. Sema mimi hapo wenyewe nitakuletea hapo mida fulani. Sema hapo wenyewe mtaani kwako mimi naona nyonzo kuja, familia yako nao jao. Ukija hapa mara wanataka buku, huyu sijui anataka 200, huyu sijui anataka hivi. Yaani kidusko chote unachokuja nacho hapo umletee dogo janja chote kinaishia kwa ndugu zako. Ndio maana time fulani mimi naona ukamu.
Fanya mazingira tena muda utondoke. Si unajua time tena mwanangu.
Ah, wewe sio kweli wewe mwanangu. Mimi naongea na mama mtu wewe.
Kwenye kitu unazingatia kitu unazingatia basi
Huyo familia yangu, si unajua mimi nina mtoto mwanangu. Kama nina mtoto inabidi niongee na mama mtu, nijue familia.
Basi baridi
Wewe hata kama mikazo yako unaleta mikazo hiyo sio hiyo, sisi tuna familia hayo mboi.
baridi kama baridi. Sema malizia.
Ta. Najua na familia yangu moja analeta usela mpaka kwenye maisha ya ukweli yani. Si unajua yeye anasema afagilie mapenzi, si unajua ile. Sasa mimi naongea na familia yangu, yeye anachukulia poa. Sema tuachane naye kutoka na yeye mwenyewe na maisha yake.
Nakwambia nisiwakamate yani.
Mpata jeuri gani ya kupiga yeye?
Udugu umepigwa hivi? Ngoja nikuulize mdogo wangu, hivi kabisa umetoka huko, nimepigwa nimepigwa, aibu naona mie. Mungu wangu,
Kwa hiyo wewe dada, wewe ungekuwa wewe peke yako, watu wawili wakuja kuchangia, una nguvu gani za kuwachangia watu wawili? Bila wale wadada kuja kunishika, nakwambia mngenikuta mimi marehemu, nakwambia mimi sikubali ama zao ama zangu, yani sikubali yani.
Yaani na yani mnanishusha vyeo yani kote ninapojulikana stepo nakimbia watu kweli?
Nguo. Kwangu kwa nini?
Yeah.
kapigwa mwenzio.
Nani?
Abe mwanangu.
Kona leni.
Yaani wewe acha nakwambia ni wamenishona huko, nakwambia nimepigwa mwanangu, yani hakuelezeki, yani wamenipiga, yani mwili wote unauma hapa, ikiwezekana nibandikeni hata maji ya moto.
Kona kina nani?
Yani si wale wadada tu wako tumewapiga ile siku zote wakati nyewe mmeenda kuchukua nguo.
Basi baba. Shika hii.
Nini? Asante.
Yapo ya mchana.
Ya mchana. Aya.
Mengine atamaliza mjomba.
Sasa unaenda wapi?
Mimi naingia hivi.
Sasa unapokea hela unajua kapata wapi yule mtoto?
Aya. Hey, babu mwacheni mwanangu.
Wewe tu kwenda shule yani wewe ndo kumgea hela yeye, wewe unamgea hela wewe.
Kwa hiyo kama akienda shule aleti hela nyumbani watu tukala. Usimemsikia hapo tufanye maarifa mama.
Mwache
Ndio katuletea pila si hapa tutaki.
Hebu acheni na mimi ngoja niingie zangu ndani, naona kama mnanichanganya kichwa.
Tupisheni.
Nimepigwa hapa, nimeshonwa hapa, ngoja nikaje pozeshe maumivu yangu. Nyie mnichanganye, unaona upiga pia wanichanganye.
5,000 kubwa.
Udugu wangu. Hivi vipi kuhusu ule umbea wa jana? Hivi ulionaje?
Yule wa kupigana.
Ah, shoga yangu leo kwa vijana pale. Nilienjoy sema ndio hivyo sasa nilijifanya mtu mwema kugombelezea kumbe mwenyewe kwa ataka yule mdada apigwe yule maana mbaya sana kama nini.
Yaani mimi mwenzako sasa. Unajua nilitamani tena mimi namna yule dada wa bonge bonge, yule dada wa bonge bonge yule.
Aitwa yule Soweto yule.
Huyo huyo.
Ah, jamani.
Namna ya hatari alinichukulia bwana wangu siku hiyo.
Jamani nini tena? Shoga yangu, we mtoto hadi huku mbona nipigana mawe mwenzangu vipi?
Jamani mtoto.
Unanitia nini tena huko?
Kachukue hela mdogo wangu. Kitu cha 2000. Nenda kamle shoga yangu, hana issue. Wewe.
Unataka nini?
Wewe, rudi na hela.
Ehe, umenitia nini sasa hivi wewe mtoto?
We nini kausha?
Nikaushe nini sasa?
Mambo poa, natoka siku ile.
Nzuri.
Naona umenipa namba ila nilikuwa sijakucheki. Ah, si mwenyewe bwana umetuharibikia.
Nakusikiliza, niambie.
Nakupenda.
Dada! Yaani mtoto ananitia nuksi jioni hii jamani, hivi kweli? Wewe kabisa wanipenda mie. Maajabu, ehe nakusikiliza, ndio kuongea maana na kazi nyingi za kufanya.
Unasikia? Na checkpoint na wewe.
Muda gani?
Saa 2.
Una appointment na mimi uwe saa 2, yani kuna nini labda cha kufanya huko?
Chongo pei, unajua nini? Mwenyewe unaelewa.
Kwa hela zipo, si ndio? Usinizingue.
Hujasikia nini kikoma pesa eh?
Kiko mapesa. Kwa hiyo nikija huko hela zitakupo kweli?
Hela zipo.
Kweli? Basi sawa, hamna shida, nitakuja.
Poa.
Hapo. Bye. Dada.
Vipi Malume?
Bila kuchoka.
Kama kawaida tumechangalai sana, sema tumeingia hapa bahati nzuri tumekukuta hiyo.
Kama unavyojua
Sema mazingira si bado unasukuma?
Kama unavyojua mwanangu, nasukuma mzigo.
Basi kwa sasa hivi mwanangu mzigo huo wa kutosha ukiisha tu. Nione mimi muone huyu. Tuna mazingira kutoka juu, sio kutoka hapa nchini kwenu. Juu juu yani.
Uswazi
Hivyo hivyo. Yaani kitu chenyewe yani. Wewe kama ukikata tu kwa mazingira yangu unayo mazingira
yangu mimi ninao sema nini umeona? Huo mzigo ni jioni yani utakuwa ushaisha.
Sisi tulikuwa tukuachie kazi hapo kwenye sema hapa yenyewe macho macho. Unajua
Hapo mimi mzigo ukiisha mimi namnukia huo ndani hapo hapo na kwa utawala.
Baridi.
Ipo hivyo. Unajua bwana Tomo.
Naelewa na ndio maana nikatimba kwako.
Saluti, saluti hapo.
Nani kilende? Baridi
hapo. Baridi hapo wenyewe basi.
Vipi hapo? Kwema kabisa. Salama. Kama kawaida, basi sijakuona siku ya 4.
Mheshimiwa, acha tu wangu ni noma tu, ilitokea noma hapo, matatizo hivi karibuni hapa. Dogo janja mmoja hivi alituharibia mtaani kwa cha fulani. Sema nini? Mimi nataka nije hapo bosi tuongee kidogo kutokana na kwenye mazingira yameshakuwa nini? Shakuwa noma.
Ndio.
Kwenye wewe hapo yenyewe nataka kuingia hapo kwa mtaa.
Fanya hivyo nakupa dakika 30 ama kusubiri hapo.
Sawa, nakuja hapo mjengoni. Sio upo mjengoni?
Ya.
Baridi nakuja hapo bosi.
Moja.
Chama la wana mjomba ni mama.
Buda.
Ile ile mjomba vipi?
Amani nyingi.
Shebele Ile ile.
Utawala. Familia.
Ya.
Ile shida.
Bora hata tulivyokukuta mjomba.
Nini tena?
Mazingira si bado tunaendelea.
Kidogo kidogo mwanangu, kutoka na sasa naona harakati zetu zilivyo.
Ya.
Shida shida kweli, lakini da sasa hivi mwanangu kuda amekuwa jao kweli kweli.
Basi sio mbaya kwa sasa hivi mjomba, mazingira ukihitaji yote. Nione muone.
Oh, chuma cha wapi?
Ai.
Chuma kimetoka juu huko.
Acha.
Shemeji yangu.
Utawala?
Muoneshe.
Imepata juu.
Acha bwana.
Imetoka juu muonyeshe. Mjomba ukimuonyesha.
Sema nini?
Moja
Sikilizia basi. Ipo hivi.
Yeah.
Ni wewe naona maisha yenyewe kama yako sawa hapa. Hapo upande wa pili naona kama ile 2 tukutane basi utawala.
Au sio?
Unajua jinsi ya kufanya.
Mjomba wewe makulu wetu si unayo.
Ah, makulu
kama saa 2 saa 1 si natokea bado poa.
Yaani utawala familia zangu.
Hapa tumetoka hivi, tumekuja hapa tunatoka hapa tunaingia hivi kwa wengine machimbo mengine.
Nasema nini familia?
Yeah.
Utawala hiyo tuchikie mida hiyo basi.
Sawa, haina mbaya mjomba, sisi tunaingia hivi mbele. Tumetoka mtaani tumekuja hapa kwa ajili yako tunaendelea kwa wengine.
Familia utawala.
Topa mzee, vipi hapo?
Vipi mkuu?
Kama kawaida.
Kawaida sana.
Sana. Mazingira ya kazi vipi?
Mazingira ya kazi kama tulivyokupangilia vile bosi. Unajua?
Tunajua mimi natumia nyingi sana kwenye zile kazi, kama naambia vipi hapo?
Ah, kama hivyo bosi, tulivyokuelekeza mazingira kwamba mimi nikakupigia simu ile nakuja hapo kuelekeza mazingira yalivyotokea nini session mazingira. Unajua bosi?
Haina sesheni kwanza, mkaa chini kwanza, kwenye sesheni kwenye kazi, amna mkani chini kwanza.
Nina bosi, lakini tusamehe.
Sema bosi, sema nini?
Sio nini, sasa ngamwaga ubongo dakika 0.
Tulikuwa tumetulia zetu maskani mwanangu, sikatokea chali mmoja wenye
Hauna mwaga ubongo.
Hamna bosi, hamna bosi, sikia sasa tupangilie.
katupara mzigo hapo.
Ile kazi
Chali
Sikia
imetoka mbali
katupara mzigo bosi wangu wenyewe tusamee hapo.
tupangilie sasa kilichokuwepo bosi. Si unajua? Sisi tumechukua mzigo fresh, mali tumechukua, dakika za mwisho
Sema nini?
Sitaki maelezo kwenye
tukakutana na mtoto, si
Kawapelekea
kazi, ujue
unajua?
wajomba
kwenye kazi mwenyewe
Kapelekea jomba
zake hapo hivi.
mwenyewe na roho mzee mwanangu.
zake, si unajua? Kwa sikia hapo wenyewe bosi, sikia sasa bosi mwenyewe.
Unaelewa mwenyewe. Sio nisikie mazingira kama mimi sitaki kwenye kazi zangu. Hapo jana hapa masaa 4 ujue.
Baridi.
Kama kazi haziji yule naweza kumwaga ubongo wote wawili.
Baridi, sisi tumekuelewa. Baridi, sisi tumekuelewa bosi.
Ah, bosi sema nini, tunazingatia yenyewe chuga bwenye tunaelewa.
Hapo yes, chekeni kwanza fanya kazi masaa 4 hapo
Baridi bosi, sema
Basi baridi hapo.
au sio?
baridi hapo wenyewe bosi, baridi.
Ah, uhakika. Basi poa fresh mwanangu.
Kuli tena na mwaga ubongo. Baridi hapo, bai oda.
Baridi hapo wenyewe bosi.
Sema kaleta dharau sana mwanangu. Dharau unajua nini? Kaleta dharau kubwa tu.
Baridi tu baridi hapo wenyewe kama sivyo nini?
Dharau. Sisi wajomba wenyewe.
Tutie ndani tuondoke.
Kama vipi wenyewe tumetoka masamani tuchore.
Tuondoke.
Tuchore zetu.
Chole hapo.
Kaleta dharau sana kwenye moja na mbili yenye kumkani
Kabisa mwanangu nakwambia.
Nani wewe? Ajita dogo gani? Maana sasa hivi singeli zimeingiliwa.
Hizo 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 hizo. Vipi hapo malume? Kama kawaida usio?
Ile polomo.
Tawala usio?
Ya.
Sema nini hapo nyewe mwanangu Tomu?
Aushi kunipanga mwanangu polomo kila siku yani.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, sinajua zile.
Yaani ushi kunipanga eh?
Hapo nyewe ujue nini? Mchemi mtu mmoja sinajua zile. Baadaye nikienda job nikirudi na kuzingatia mwanangu, sinajua mwenyewe sielewi hamna sasa mimi kama shida nani mwanangu?
Kila siku mwanangu. Yaani wewe kila siku ndio hivyo hivyo. Ya.
Ndio maana nikaja nikakuelekeza. Fanya hivyo mwanangu Tomu, sinajua zile.
Baridi sema kila siku anazingua. Sema dakika za mwisho mimi nikija hapa msingi sina umeniishia. Tukiongea mazingira tuchange hapa ile. Toa kitu tuvute wote.
Dhambi kawaida. Kawaida. Kukaba kawaida. Okay. Mathematics, sayansi nyingi, changanya gunti, weka na mtungi, weka weka mikemenya kwenye mitungi, msela chuda chuda kawa roboti, anaikoki, anaiseti, anauaua mwana kesho kwa roboti, piga kofi moja kama kweli saibo, ongeza tena kama kweli saibo. Suri nyingi mimi napenda kusikia sikia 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 bwana mdogo taumia. 32 namba chafu chafu chafuke pole na katoka nduki, kabishabisha, kapigwa mashuti.
Oya. Vipi hapo? Oya, dharau, dharau mwanangu.
Mbona kuja kama ngoja basi kwanza wewe mtu mrefu.
Mtoto kaniletea unyonge.
Oa wewe mtu mrefu. Mbona kuja maskani kama hivyo afu mwenyewe unajua mimi nina mizigo hatari afu mwanangu unakuja ovyo ovyo kama vipi kwani?
Oya mwanangu, la ndani dharau.
Nani?
Mtoto mdogo kaniletea mimi dharau.
Nani anakuletea dharau nchi yako hii?
Oya. Awe umechukua mali ya watu mwanangu, ule mtoto mimi ananiletea dharau, ananivulia mwanangu, mimi kunivulia ule mtoto kubwa.
Kumbe mwanangu siku hizi unaletea dharau hadi na watoto wadogo au sio?
Dharau. Oya. Oya. Oya, familia yangu mimi sijafagilia sema miziki ambayo kaniletea huyo mtoto. Si unajua, lakini yote kwa sababu yako wewe.
Au sio? Au sio?
Unajua, ile mali kama ingekuwa sio namna gani vipi ingekuwa yeye hamna mazingira ya uchawi kama hii, lakini mimi mtoto mdogo kaniletea dharau.
Yeah. Unazungumzia ngwele?
Oya wewe, yule mtoto ambaye umechukua mali yake, si unajua ile?
Si watoto wasiojulikana ndio anaokimbiza yeye.
Hao watoto. Wanaletea dharau.
Kakuvulia.
Kanivulia mtoto, si unajua, alafu kaona poa, unajua.
Mtaani ile anavua na yaani jambo dogo tu kama ile ndio unakuja unawaka unakuja tantalila.
Mimi sijafagilia wala nini wewe. Dharau, alafu matatizo yote unasababisha wewe familia yangu.
Dharau nini mdogo wangu? Mimi naelewa kausha. Si ushanifikishia wewe umekuja umetoka huko unanifikishia mimi.
Oya, nipe mchupa kwanza nikate kwanza, nipe mchupa kwanza nikate.
Mbona hujamwambia Polomo? Mbona hujamwambia si unaniambia mimi?
Oya wewe, dharau.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Najua ngoja tukirudi skani pale kati hapo tutajua tunafanyaje.
Mimi sifagilii bwana, unajua mwanangu Tomu.
Wewe unatakaje tuwafate sasa hivi hapo?
Miziki ambayo unaniletea kama baridi tu sema, baridi tu kama vipi tunatilia ndala baridi. Sema kaniletea michongo ya dharau.
Tuatilie ndala. Tuatilie ndala.
Baridi tu.
Wewe mwenye kipindi changu kwa mwana. Sema siku nyingine basi usije kama hivyo basi mwanangu. Wewe tolo hapo wewe mrefu ujue hapo akili zako kumbe fupi eh. Mimi naku unyonge ndo nini wewe?
Unyonge. Unyonge.
Nani anakuletea unyonge kwenye nchi yako hii?
Oya wewe unyonge.
Ungeenda ugenini huko. Sio dosi mwanangu belo kiroboto cha Mungu.